Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Naam, ikiwa bado tupo hapa katika dufu la jioni, lakini sasa rasmi hapa katika darasa la jioni tunaye hapa Sheikh Ayub Khatib tayari kama nilivyokwisha kutambulisha mada hapo mwanzoni. Leo tunaenda kuangalia binti ambaye tayari ni mjamzito. Je, inafaa kuolewa ama anafaa kuolewa akiwa na hiyo mimba? Tunaye hapa Sheikh Ayub Khatibu atatuelezea zaidi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qala fi kitabihi al-aziz. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kustaka rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya jana tukikumbushana kwa muktasari, tulizungumzia masala mazima ya baba kumlazimisha binti yake ambaye ni thayibu kuolewa.
Naam.
Tukaona kwamba hailazimishwi na wala haijuzu kumlazimisha binti ambaye ni thayibu kuolewa au kumwozesha kwa nguvu.
Mm.
Kwamba mdhani makutana fulani sasa leo ni hapa hapa. Hapana, sheria inakataa hilo. Na wakasema la yanaaqidu dhalika nikahu, hiyo ndoa haipo. Yani ukisikia haifungamani na maana haipo kabisa kabisa tu.
Mm.
Kwa hivyo watakaolazimishwa kwa mfumo huo basi takuwa wamelazimishwa kuendeleza kufanya nini? Machafu. Na ndio maana Allah akasema faman kana, yeyote ambaye yarju liqaa rabbih, anataraji kwamba ipo siku atakutana na Mola wake. Allah ametangaza akisema falyamal amala saliha, ajiwekee utaratibu wa kudumu kufanya aliyokuwa mema. Yani ujiwekee mwenyewe kwamba sasa kuanzia sasa jua halichomoki paka kuzama bila kufanya istighfari.
Mm.
Jua halichomoki bila paka kuzama bila kabla sijafanya tahalili. Jua halichomoki paka linazama sijafanya nini swala nabii. Jua halichomoki paka linazama sijasoma Qur'ani. Jua halichomoki paka linazama sijatoa sadaka. Yani tufanye hivyo. Falyamal amala saliha. Sasa leo tutakwenda kutazama hali ya juzu nikahul hamili mina zina wa nas'alullaha an yahfadhana minhu. Wasema wanawachuo wakidiskasi katika masala mazima ya mwanamke, imetokea binti kavuka kachupa mipaka kabeba mimba, kachupa mipaka kabeba mimba. Baada ya kubeba mimba sasa yuko nyumbani, haina mwenyewe, maana mimba ya nje ya ndoa haina mwenyewe isipokuwa mwenye mimba ndio yake mwenyewe.
Mm. Mwenyewe.
Naweka uzuri eh?
Mm? Ndi.
Yaani mimba ya nje ya ndoa haina mwenye nayo isipokuwa mwenye nayo ni yule yule mwenye mimba mwenyewe.
Mm. Kwa maana kwamba ni mwanamke huyu.
Ehe, kwa hiyo sasa tutamhoji amejipa mwenyewe au kaitoa wapi? Au imeteremka kutoka mbinguni au imetoka ardhini, atajua mwenyewe.
Mm. Mm.
Hainaga mwenyewe. Asitokee mwanaume sasa akajipa kimbelembele. Ni yangu, ni yangu, ni yangu, tunampiga bakora.
Mm.
Kwa sababu ni mtu kaenda kuvamia shamba ambalo sio lake, kapanda mbegu, alafu mwenye nalo anatokeza yameshakomaa, anachukua mazao yule yule mwenye shamba.
Mm.
Kwa hiyo na mwanamke endapo akachupa mipaka akazoa ujauzito, basi ni huyo ujauzito kauzoa alikuzoa, lakini ni wake mwenyewe huyo mwanamke.
Mm.
Asimtafute tena baba wa huyo mtoto kwamba sasa wewe unanipa mimba alafu unipe matumizi, wewe usimesakamua ya bebe tu ya kabili.
Mm.
Kwa hivyo lazima ndio utakuta jana nihusia kwamba tuwalinde mabinti zetu, tuwalinde watoto zetu. Sasa binti akioleka huwa ana heshima mara mbili. Binti ambaye hajaolewa hana heshima ya aina yoyote.
Yoyote.
Mtume anasema lil mar'ati stirani, ni hadithi ya Mtume sio mimi, kwamba Mtume anasema mwanamke yeyote duniani, awe tajiri, awe maskini, awe ni msomaji sana wa dini, awe sio msomaji, amesoma sekula sana, awe profesa, awe rais, awe sijui waziri, ana stara mbili tu.
Mm.
Yani hata akiwa anafika mbinguni kwa urefu mwanamke huyo, stara zake ni ngapi? Mbili tu.
Mbili.
Mbili tu. Kwa hiyo heshima zake ni mbili mwanamke.
Mm.
Basi. Kwa hiyo kuna haja wazazi kuwalinda mabinti zao, ili apate mume tena alokuwa mwema, mwenye kujitambua, mwenye adabu na nidhamu na dini. Anaweza akapata mume akawa na mali lakini hana dini na hana adabu. Kwa hiyo atamdharau mke, atadharau mpaka wazazi wa mke. Atawatukana, atakuwa anamtukana binti mpaka na matusi ya binti anakula wazazi.
Eh.
Shenzi wewe, kwanza mkuta kwenye familia ya kimaskini maskini tu marofa nyie. Sasa urofa unahusiana na binti na nini tena?
Mm, havina uhusiano kabisa.
Urofa umemoa binti umeenda kuchunguza familia. Wewe umempenda binti basi oa. Lakini sio kwanza kuchunguza na familia, anakula vipi pale, unalala wapi pale, unalala je? Uislamu hauruhusu. Sasa binti ametokea, sasa imetokea emergency tunasema.
Mm.
Waingereza wanasema dangerous au danger. Mimi huwa najua ni danger. Sasa nikisikia dangerous nauliza kuna Juma. Wale wakina dogo wanaita dogo, mdogo nani?
Bwana mdogo.
Bwana mdogo yule. Kwa hiyo ndio tunaulizaga sasa danger, mbona imekuja na S tena dangerous? Badala sema danger.
Eh.
Sasa inakuwaje? Sasa tunamhoji huyu binti. Wewe binti umetoa mimba hiyo wapi?
Mm.
Oh, mnampiga na vibano kwanza. Pa pa pa. Oh, nimetoa sijui kichaka fulani.
Eh.
Kichaka fulani. Sasa hicho kichaka kuna kichaka tunabeba mimba tena.
Hapo sasa.
Sasa wewe hata hangaika ajue mwenyewe amepochomoka ni wapi amechomoa. Sasa ameichukulia. Sasa sheria inasema mtokee sasa binti mtaani,
Mm.
mtu kampenda, kijana kampenda, lakini baada ya kumpenda binti akaona maana Mtume anasema mwanamke yeyote atakayeficha mimba akaoleka akapeleka hilo tumbo pahala ambapo sio pastahiki yake, huyu anapata laana.
Nenda. Mm.
Ni laana.
Mm.
Sasa ndio maana mimi huwa nawashauri vijana, mnapenda kuchumbia, pime, sio mpime ukimwi tu.
Eh.
Pimeni ukimwi, magonjwa yote ya zina mpime.
Mm.
Mkishapima magonjwa yote ya zina, amesalimika huyo binti, apime na haja ndogo. Apime na haja ndogo, ana mimba au hana mimba.
Ndogo.
Unaweza kukuta amepalamia jana tu.
Eh.
Sasa wewe unakuja kumpenda leo, wiki ijayo unapeleka posa. Ah, jamani ndio mimi nakaa wiki moja, sawa. Na binti anafurahi anasema, he, ili hapa hapa ndio safi, namtwisha mzigo huyu huyu.
Mm. Hapo hapo.
Sasa pimeni na haja ndogo. Mkikuta ina itilafu imetoka mistari ile miwili sijui miwili, wanajua wao.
Mm.
Wanajua huyu anacho huyu. Mwambie he bwana bibi ya uchumba ushi hapa. Sasa yeye anasema mimi ni hivi, hata ungelikuwa na mimba 5 na beba hivyo hivyo.
Mm.
Sasa je, sheria inamruhusu kijana amuoe huyo binti au la? Nimesema mimba 5 bi maana mapacha watano, sio mimba 5 kwa maana mimba 5.
Eh.
Sasa imetokea binti kamnasa mimba, tena mimba yenyewe minazina ni ya uzinifu. Sasa je, ile mimba inamziwilia huyu binti asioleke au inamruhusu aoleke? Ima kutoka kwa yule aliyempa mimba, ima mtu mwingine kabisa.
Mm.
Maana wabebesha mimba huwa ni wajanja.
Eh.
Anampenda binti, anambia mimi silali dada yangu, yani usingizi haunipati. Wana maneno.
Maneno yanakuwa mengi.
Wana maneno vijana wa sasa hivi. Ndio maana Mtume akasema vijana ni nusu ya wendo wazimu. Yaani kijana yeyote yule, hata wamesoma namna gani mpaka PhD sijui mnajua.
Mm. PhD huko.
Hata kama amesoma hivyo, midhali hajaoa ni kijana, bado ni mwenda wazimu tu.
Mm.
Bado ni mwenda wazimu. Maana akiambiwa nipe sasa 50,000 anatoa tu.
Eh.
Anajua zingine zinakuja tena baadaye. Lakini mtu ambaye ameshaoa hata umuombe 100 lazima kuulize ni ya nini hiyo 100.
Mm.
Lazima kuhoji. Wewe unataka 100 ya nini? Au unajua nina vocha ya 100.
Mm.
Lazima kuhoji. Lakini kijana akiambiwa namba basi hata 50,000. Namba yako unatumia ipi?
Mm.
Airtel Money inarushwa fyu. Anajua na binti akishaona hivyo anasema hapa kumbe ni ATM.
Eh, nimepata hapa.
Anakaa siku mbili tatu, nataka nisuke zile nywele za nini nini hivi na hivi. Shilingi ngapi? Umesema 50,000, kuna nywele za 50,000 dada. Hapo hujaolewa.
Eh.
Aliyeoleka sawa hata za 100,000 anasukwa. Hata milioni anasukwa. Lakini wewe hujaolewa unasuka nywele za 50,000 za nini? Na nani azione?
Mm.
Si unatafuta mtihani huko. Kwa hiyo lazima uangalie wewe binti. Sasa imetokea hivyo, kijana anasema mimi napenda hivyo hivyo, sheria inasemaje? Ima ni yeye kamzini huyo binti na kampa mimba, aidha sio yeye. Sheria inasemaje? Wanawachuo wasema naam, yajuzu nikahu alhamidi, ndoa hiyo itaswihi. Wakifunga ndoa, ndoa hiyo inafanya nini? Inaswihi min zina. Wa naudhu billahi taala, Allah tunusuru. Allah tunusuru na hatuhitaji hilo litokee.
Mm.
Kwa hivyo inawezekana ikatokea. Kwa hiyo sheria inasema ikitokea hivyo basi inaruhusiwa binti huyo akafunga ndoa na huyo aliyempa mimba au aliye ambaye sio.
Au ambaye sio mhusika wa hiyo.
Sawaun zani biha wa ghairuhu, sawa sawa ni yeye au si yeye. Yajuzu watiuha, na inajuzu kumtumia japo na mimba.
Ana mimba ya miezi 9, anakwenda mzigoni, hamna tatizo. Sasa we kwa hiyo wayajuzu watu uha, sheria inaruhusu kumtumia hata kama atakuwa na mimba ya miezi 9.
Mm.
Midhali ni mke wake amefunga ndoa, waende safari ya kwenda Ulaya, wala mna tatizo, sheria hiyo katazi. Lakini mahali karaha, lakini inakuwa na karaha ndani mwe.
Mm.
Unajua zile ambazo ungezipata kutoka kwa mwanaume, sijui viwango, kuna viwango, si ndio?
Eh.
Vile viwango ungevipata kwa mwanamke hutovipata vinavyostahili. Kuna kauraha, kuna kakasi ndani yake. Alafu pia kuna ukakasi pia. Kuingia kwenye shamba ambalo hukulipanda, unaingia tu basi imesihi ndoa tu.
Basi utafanyeje sasa?
Lakini inasihi ndoa, lakini kuna ukaraha ndani yake. Maana unamwagilia alafu unatoka na jasho, alafu upati lolote. Maana hata akizaa tayari mwanamke huyo mtoto sio wako, uwe wewe uliye mzini au sio uliye mzini, bado mtoto sio wako, ni yule yule mwenye mimba mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta jambo hili, ndio maana Allah akasema fahishatan wa saa sabil, kwamba ni jambo ambalo halifai, ni baya. Sasa wewe kwenda kupanda mbegu kwenye shamba ambalo sio lako, alafu kutarajia kwamba ile mbegu itakuwa ni ya ile mbegu itatoka pale ni yangu, saan, ni mbaya zaidi jambo hilo.
Ndio. Eh.
Fahishatan ni baya, wa saa sabil ni njia ambayo inaita, kwa sababu inaweza kupelekea ukazaa tena mtoto mwingine.
Eh.
Mfano na yule mzini sasa, alafu umempa mimba hiyo, alafu baada ya hapo akajifungua, baadaye akajifungua mtoto mwingine tena, huyo harithi, anayerithi ni yule anaifuatia na wengineo. Sasa unakuta kwamba sabil ni njia mbaya, saa sabil ni njia mbaya sana.
Mhm.
Kwa hiyo kikubwa zaidi tutarudi tena kuangalia tanbihi yake ya hili jambo.
Ndio.
Tumesema yajuzu nikahu alhamili min azina sawaun zani biha wa ghairuhu wa yajuzu watuha lakin ma'al karaha. Sasa lakin inna nakiha idha nakahaha la yakunu alwaladu waladahu binasabati alhuquqi shar'iyya fala yarithuhu wala yarithu minhu wala yakunu waliyan fi tazwiji in kana alwaladu untha fama yaf'aluhu ba'du an-nasi min istijali nikahi almuzani biha istalhaqan lilwaladi bihi fahuwa i'tiqadu fasidun fahadha nikahu la yulhaqu alwaladu bihi qat'a bal fihi ma la yuhsi min almafasid. Mwana wa sheria anasema lakin inna nakiha, ni kwamba huyu muoaji idha nakahaha, atakapomuoa mwanamke wa namna hii, la yakunu alwaladu waladahu binasbati alhuquqi shar'iyya, asijinasibishe kwamba ndo baba wa huyu mtoto.
Mm. Mm.
Endapo atatokea mwanamume akamuoa mwanamke wa sampu hiyo, basi asijinasibishe kwamba ana haki na huyo mtoto kwa hali yoyote itakavyokuwa, asijinasibishe.
Mm.
Labda kama atasema ngoja afanye hisani, afanye hisani, na sio kusema mimi ndio na haki na huyo mtoto, tutamcharanga bakora. Fala yarithuhu wala yarithu minhu, huyo mtoto endapo atakuwa akachuma mali alafu akafa, huyu baba asimrithi huyu mtoto. Wala yarithu minhu, wala huyu mtoto baba huyu akifa, huyu mtoto hana haki ya kumrithi. Kwa hiyo huyu mtoto harithiwi na huyu baba, wala huyu baba harithiwi na huyu mtoto, wala hana haki yoyote ya kisheria kwa huyu baba aliyemuoa mama yake. Asije mtu akasema yani hivi kama kumsomesha mtoto wangu utaniona.
Eh.
Hana sheria. Mwenye haki ni mama mwenyewe. Kwa hiyo mtoto wa nje ya ndoa, mwenye haki ya huyo mtoto ni mama mwenyewe, hana baba mtoto huyo. Na siku ya kiyama ataulizwa, ataulizwa, wewe mama we, Mungu atamwambia, atamuuliza, wewe mama we, wewe mwanamke we, wewe binti we, wewe dada we, be sijui atandika be, ahla wasahla, sijui atandika labaika, ahla wasahla, utajijua.
Mm.
Mungu atauliza, aina abu hadha alwaladi, baba wa huyu mtoto yuko wapi? Kwa kila binti ataulizwa pale, aliza mtoto wake. Sasa kuna wengine wajinga wamepindukia ujinga wao zaidi, wasema ngoja nitoe mimba hii sasa, mimi nitapeleka wapi, nitaleaje?
Eh.
Yani ndio naongeza sasa ghadhabu za Mungu. Na ndio Bwana Mtume Muhammad siku moja anawaambia maswahaba kwamba Mwenyezi Mungu huwa anapopia kutuadhibu. Huwa anapopia kutuadhibu. Leo tunakuta watoto wametupa vichakani, Jalalani, kwenye mitalo, nyuma ya majumba, watoto wameogotwa. Siku moja nilikuwa msikiti mmoja wa Aqsa Buzuruga. Tumekaa tunaongea ongea.
Mm.
Kaja mwana mama anauliza uliza jambo lake. Baada ya hapo kuuliza uliza jambo lake, watu wamsaidia pale, kumbe wakidhani kwamba ni mwema, kumbe anakuja kuweka mtoto wake msikitini aondoke zake.
Eh.
Mtoto miezi kama 8 9 vile akaachwa mtoto.
Mm. Msikitini.
Miaka kama ya juzi juzi vile. Huyu mama mpaka wa leo kachekechea.
Mm.
Kamwachia mtoto kanga moja tu. Sasa unajiuliza huyu mama alikuwa mwehu, alikuwa mzima, alikuwa mjinga kiasi gani? Yani hata mbuzi chukulia mbuzi inyang'anye mtoto, utajua hasira ya mbuzi.
Eh.
Chukua mbwa kile kibunda chake, kitoto chake kile, utajua hasira ya mbwa. Chukua paka mtoto wake, utajua hasira ya paka.
Mm.
Chukua njiwa hizi au ngedele, nenda kwa ngedele, chukua mtoto wake uone. Atakufuata hata kama una silaha. Sasa wewe binadamu mnyama wa zaidi ya mnyama au ni wa aina gani? Sasa mtu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wajinga namna hiyo kwamba mimi sasa pesa watu nitoe mimba. Iwe umetoa kwa madawa unayojua wewe. Kuna wale wanaosema majivu wale. Wewe umetoa kwa majivu unayojua wewe. Mtajijua je nini majivu? Majivu nani akakwambia? Kuna wajinga namna hiyo.
Eh. Eh, wapo.
Ukimaliza tu wewe kunywa majivu. Kunywa majivu.
Mm.
Allah anaona, alimul ghaibi wa shahada. Allah anaona vya siri kabisa vya ambavyo wewe huvioni. Vinaona hata kwa mashine huvioni. Yeye Allah anaviona.
Mm.
Yeye Allah anaviona. Maana mimi sijui kama kompyuta ukiiweka kichwani hivi inasoma nywele kwamba una nywele kiasi fulani.
Eh.
Hivi kompyuta ina elimu hiyo kweli? Mimi sijapata jawabu. Wanasayansi sijui wameshafanya hilo kwamba ukiweka remote hivi sijui remote sijui nini hiyo mashine hiyo kwamba itasoma nywele za idadi ya binadamu kwamba binadamu ana nywele bilioni au sijui.
Mm. Sijawahi kuona.
Lakini Allah anajua idadi ya nywele kila kiumbe.
Mm.
Anajua Ayubu ana nywele kadhaa, sijui ukhti nani ana nywele kadhaa, mdogo wetu yule nani yule, mdogo nani yule, mimi nasema mdogo nani Juma yule nani mdogo wako mdogo au nani?
Eh. Bwana mdogo.
Bwana mdogo ana nywele kadhaa. Yaani Mungu anazijua nywele zote hizo.
Eh.
Anazijua. Na wewe zako yani vinyweleo vyote vya mwili wako Mungu anavijua. Viwe sijui wapi, viwe wapi, unavitoa kila siku, lakini Mungu anavijua idadi yake. Sasa unajidanganya, mimi hamna. Talia wapi? Mungu anakuona. Kwa siku ya kiyama, wa idhal maudatu suilat, zile mimba mlizoporomoa poromoa zote zile, siku ya kiyama Mungu anazitoa, anazidhihirisha.
Mm.
Wewe ulipomoa mimba 20, wewe mimba 10, wewe mimba 5, wewe ulipomoa mimba 2, wewe mimba 3. Alafu Mungu anauliza sasa, aina al-abu hadha aula, watoto hawa baba zao wako wapi? Yaani siku ya kiyama hakukimbiliki, hakukwepeki kitu.
Eh.
Yauma tubla sarair.
Sawa.
Allah anasema sikio ndio siri zote zote siri zinadhihirika pale. Wewe una watoto 6. Mimi dunia sikuwa na watoto, wala sikuolewaga. Sio hapo sasa, unakimbiaje sasa?
Mm.
Mungu mimi nilichoropoka kidogo tu. Hiyo kidogo ndio hapo sasa 6 hao. Ulikula majivu, ulikunywa majivu kujidanganya. Mimi Mungu nilikuona. Sasa hao hapo 6 wote hao.
Mm.
Niambie baba yao yuko wapi? La, itakuwa shikapata. Allah anasema yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah anasema katika sura Abasa kwamba siku hiyo watakimbiana, itakuwa mkimbiano. Hakuna baba ningoje wala mama wala mwanangu kimbia. Siku hiyo baba, hakuna baba ningoje wala mwanangu kimbia.
Eh. Kimbia.
Hakuna siku hiyo. Hakuna. Kwa hiyo asema kijana huyu akiwa na mali akafa asirithiwe na huyo baba, wala huyo baba asirithiwe na huyo kijana. Asirithiwe. Wala yakunu waliyan fi tazwiji in kana alwaladu untha. Kama ni mtoto wa kike mama huyo, basi baba asisimamie masuala ya wali kwamba namuozesha huyu binti yangu.
Mm.
Ulitungika mimba mkaona, maana kuna wajinga pia leo hii wanapeana mimba.
Eh.
Una mimba sasa tunafanyaje? Labda ni wewe tufunge ndoa tusitili hili jambo. Ama tatizo. Eti mimba anajidanganya na wamesema daktari ina mwezi mmoja ndio faster faster.
Eh.
Tuna bana tufunge fumbe hili. Kwa Mungu hapa fungwe jambo.
Tufiche hii aibu.
Tuficheni ile jamani, tufunge ndoa haraka haraka. Sasa najua na mwingine anakaa kabisa, jamani najua.
Eh.
Sasa imeshakuwa ni tumeshapata hasara wote, nani kapata hasara?
Mm.
Mwana amepata hasara, kapata hasara wapi tena? Maana kuna wengine wanajidanganya hivyo. Sasa najua mzee kijana wako amekupa mimba mtoto wetu. Hii ni hasara tumeshapata wote.
Mm.
Hasara iko wapi? Kwani mimba ni hasara?
Mm.
Kama ingekuwa basi kama mimba ni hasara, wasingekuwa wana watu wanabeba mimba, si ni hasara?
Mm. Eh.
Sasa hasara iko wapi? Mtoto akizalika ndio hasara? Hasara ni nini? Yaani tunatafuta hasara ni nini? Lazima tujue hasara ni kitu gani. Si ni nzuri?
Labda wanaona kwamba ni hasara kwa binti huyu kwamba hajaingia kwenye ndoa.
Kwani mtaka cha uvunguni?
Sharti iname.
Sharti ainame. Sasa Yesu ametafuta sasa cha uvunguni, sasa ndio amekipata sasa tayari. Sasa asali iko wapi? Sasa amepata tayari.
Mm.
Sasa kwa hiyo wanaona kwamba tufunge ndoa faster faster. Ndio inafungwa faster faster tu, wanataka sijui ya mkeka, mimi sijui hata mkeka.
Mm.
Mimi sheria sijaona aya wala hadithi zote ndoa ya mkeka ipo.
Huku washaipa na majina.
Ndoa ya mkeka. Hiyo itakuwa ni ndoa ya siri sasa, hiyo sio ya mkeka tena.
Wanasema wenyewe ndoa za mkeka.
Ya mkeka kwani sisi hatukai kwenye mkeka?
Ndo hapo sasa.
Tunafunga tumekaa kwenye mabenchi. Tunakaa kwenye mkeka. Ndoa ya mkeka. Sasa hii ya mkeka iko wapi tena nyingine? Mimi huwa natafuta sipate jibu.
Mm.
Sasa tuiseme ndoa ya siri tu basi. Kwamba watu wataki wajue basi. Lakini Mtume amesema tangazeni ndoa mfiche uchumba. Sasa tutangaze ndoa.
Ndio.
Ndoa ipigwe na dufu, ipigwe kwa sida na nini. Sasa ikatokea hivyo wakafunga ndoa fast fast, eti mimba na mwezi mmoja au na miezi mitatu wakafunga.
Moja.
Yaani kisa tu wanachoficha pale ni tumbo tu, kwamba tumbo halijafanya nini?
Halijaonekana.
Halijaonekana, ila mimba tayari. Sasa wamefunga mimba ndoa fast, baba huna haki na hiyo mimba wala huna haki na huyo mtoto. Sio kwa uzuri wala bado usijikweze kifua mbele.
Mm.
Mimi na watoto wawili, mmoja ni wazina, mwingine sio wazina. Sasa raha ya watoto na utembee kifua wazi, tembea kama Sheikh Ayubu.
Mm.
Niwe na watoto watatu, wawili, wanne. Unajua hawa wote hawa nimewapata nikiwa kitandani pale.
Wote wao. Mm.
Sio kwenye vichochoo vichochoo.
Eh.
Ndio tembea kifua wazi, tutembea na watoto wako mbele hivyo wacheza cheza.
Mm.
Watu wanasema watoto wa Ayubu wale.
Watoto wake.
Lakini yule wa mbele yule, yule ni wa nje nje huko. Tusi kubwa sana na aibu.
Eh.
Sa asabili. Kwa hiyo asiingize pale kwamba mimi namfungisha ndoa. Akishika akasema nimekozesha binti yangu, hiyo ndoa haipo. Sio binti yake huyu. Labda au aseme hivi nakuozesha kwa niaba, sio baba.
Mm. Eh.
Sasa we hali kadhalika yasema fama yafaluhu ba'du nasi min istijali nikahi. Ama watu baadhi yao, wapo watu ambao wanajimilikisha sasa we na kuharakisha hiyo ndoa.
Mm.
Eti ndio tumesema hapo kuna mtu ameshapata mimba, sasa tunafanyaje?
Eh.
Atuharakisha leo tufiche fiche tufumbe. Anasema kuficha ficha jambo hilo almuzani biha, kwa kuwaharakishia wale waliozini naye kwamba wafunge ndoa hiyo, istilhaqa lilwaladi bihi, alafu na kujimilikisha mtoto ni wake, fahuwa intiqadu fasida.
Mm.
Hili jambo ni baya na ni sheria ambayo haipo kwenye Uislamu. Kwa hiyo asije mtu akasema una mimba changa, fungeni ndoa haraka. Wewe mani Ayubu njoo. Eh bana, wewe ndio umempa binti mimba. Ni kweli. Sasa bana fungeni ndoa haraka haraka. Hii ni aibu shehe. Hivi na ni kweli.
Mm.
Umekubali, nimekubali, umekubali. Mtoto sio wangu, nakubalije kubeba mzigo ambao sio wangu wewe?
Eh.
Maana ukishakuwa wangu tena sasa itakuwa balaa, maana sina hanirithi. Sasa kama hanirithi na kuwaje na miliki vipi?
Mm.
Kama si mrithi na miliki vipi?
Unakuwa huna mamlaka na.
Kama si stahiki, si stahiki kuwa wali wake wa ndoa na lina kwa kasi jambo hili.
Eh.
Linakela. Fahadha nikahu, ndoa ikitokea namna hiyo, la yalhaqu alwaladu bihi qat'a, mtoto sio huyu mwanaume hata kwa hali yoyote ile itakavyokuwa. Bal fihi ma la yuhsi min almafasidi, bali katika jambo hili kunapatikana maharibiko. Maharibiko yanapatikana vipi? Harithi wala harithiwi. Hana haki yoyote kwa huyu baba, na huyu baba hana haki yoyote kwa huyu mtoto. Kwa hiyo utakuta jambo hili ni baya. Kwa hiyo msiharakishe jambo. Kama imeshatokea emergency hiyo, fungeni ndoa kama kufunga ndoa, lakini mkiitikadi kwamba hakuna hapa changu, ni cha mwanamke.
Mm.
Wallahu alam.
Iqra FM, radio namba moja ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.